Habari za wakati huu, hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. TAKUKURU anatajwa na klabu ya Simba na Yanga. Huenda kuna jambo ambalo lilitokea katika mchezo ambao ulichezwa weekend hii na taarifa zimefika bungeni. Sasa awali ya yote tuanze na lile ambalo lilitokea jana. Tunajua klabu ya Simba imevunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho Oliveira au Roberto Oliveira kwa makubaliano ya pande zote mbili. Na klabu ya Simba sasa hivi ipo chini ya kocha Daniel Cadena ambaye atakuwa anasaidiwa na Selemani Matola katika kipindi cha mpito. Na aidha pia klabu ya Simba siku ya jana iliripoti kufikia makubaliano ya kusitisha pia mkataba na kocha wa viungo ambaye anaitwa Cornel, na naye pia alipewa mkono wa kwaheri. Umeona, sasa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa ikiwemo kuhusiana na ishu ya rushwa kuhusika katika mchezo uliochezwa weekend hii kati ya Simba pamoja na Yanga. Na bungeni leo hii Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya Rais Menejimenti na Utumishi wa Umma pamoja na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene anasema kama klabu ya Simba inaona kuwa kuna viashiria vya rushwa katika ushindi wa Yanga ambao waliupata weekend hii, basi waende ofisi ya TAKUKURU Temeke wakaripoti, kwa sababu kuna mambo mengi kweli ambayo yanazungumzwa mtaani. Kwa hiyo sakata la mechi ya Simba na Yanga moja kwa moja limetinga bungeni. Bungeni kunani pale? Hebu tupate nafasi ya kusikia kilichojiri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kumekuwa na viashiria vya rushwa michezoni na jana tumeona bodi ya Simba imesimamisha baadhi ya wachezaji wakihusishwa na vitendo hivyo, ni upi mkakati wa serikali kupambana na vitendo vya rushwa michezoni ili ligi yetu iwe smart? Asante.
Mwanzoni mwa msimu huu TFF kwa kushirikiana na TAKUKURU ilianzisha mradi ambao unaitwa Kataa Upangaji wa Matokeo, Linda Hadhi ya Mpira wa Miguu. Na nafahamu hili sio swala ambalo linaweza kutatuliwa siku moja, malalamiko ni mengi, lakini tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kupunguza au kuondoa kabisa viashiria na vitendo vya rushwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa kuthibitisha hilo, TAKUKURU wameshaanza kukaa na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatoa elimu na kuwaelimisha kuhusu hatua zinazoweza kuchukuliwa vitendo vya rushwa katika mchezo na kupanga matokeo vikibainika. TAKUKURU imeshakaa na chama cha wachezaji wa zamani, imeshakaa na chama cha waamuzi, vilabu vya ligi kuu, taasisi za fedha, kampuni za michezo ya kubashiri na wadau wengine mbalimbali. Nikumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba na sisi jambo hili hatutaki kuliona likiendelea chini ya usimamizi wetu, na tunafanya kila lililoko ndani ya uwezo wetu, ikiwemo kushirikiana na taasisi nyingine za kupinga mambo yasiyofaa kwenye michezo kama TAKUKURU ili kuhakikisha linakomeshwa kabisa.
Rushwa michezoni haikubaliki. Kama mchezo wa juzi wa Yanga na Simba una viashiria vyovyote vya rushwa, niwaombe sana timu ya klabu ya Simba waende wakaripoti ofisi ya TAKUKURU Temeke. Kama zile tano zimetokana na rushwa, ili TAKUKURU waweze.
Mheshimiwa Waziri, kaa chini.